Malaysia, mwanamke mmoja huko nchini Malaysia amempa hongera mume wake kwa kumtaliki na kisha kuoa mwanamke mwingine. Sikiliza vizuri kabisa. Ndani ya wanawake milioni 10 ni huyu tu, hatokaa akatokea mwingine. Mwanamke mmoja huko nchini Malaysia amempa hongera mume wake kwa kumtaliki na kisha kuoa mwanamke mwingine. Kabla ya kutoa pongezi hizo, mume wa mwanamke huyo ambaye ni dereva wa malori alipata ajali mbaya ya gari na kulazwa hospitali kwa muda wa miaka 6. Kwa muda wote huo, mke wake huyo alimuuguza mumewe kwa mapenzi makubwa, huku akianzisha ukurasa maalum katika mtandao wa Facebook akichangia fedha za matibabu ya mumewe, huku akielezea vilevile hali ya maendeleo ya kiafya ya mumewe. Lakini siku chache baada ya kidume huyo kupona na kuanza kujitegemea, aliamua kumtaliki mkewe na kuoa mwanamke mwingine. Kwa roho safi kabisa, mwanamke huyo aliamua kumpongeza mume wake kwa kumtaliki na kuoa mwanamke mwingine. Wafuasi wa ukurasa wake wa Facebook ambao walisaidia matibabu ya mume wake wamekerwa na jambo hilo na kumshutumu sana mume huyo kwa kukosa fadhila. Unaambiwa mwanamama yule safi kabisa, alijiondokea pale nyumbani akiwa na tabasamu la kutosha, vile vile akimpongeza mume wake. Anasema mengine sio ya kuiga, yaacheni huko huko. Wakishumundu, wakatubuka, wa Masasi, wa Mvomero, kakuuguza miaka 6 tu tumekaa kitandani, anapambana uuguze tu mwezi, apambane auze miogo, afanye kila linalowezekana mume upone, alafu tumwambie vya kuachana, narudi tena kitandani. Kwa hiyo haya ya Malaysia tuwaachie huko huko, kuna kitu cha kuiga. Kule Vienna, baba mmoja mkazi katika jiji la Vienna huko nchini Austria amekana tuhuma za kushirikiana na mwanaye katika tukio la ujambazi katika benki moja ndani ya jiji hilo. Na ingawa baba huyo amekana kushiriki katika ujambazi, lakini amekiri kuwepo katika eneo la tukio ili kumsaidia mtoto wake pamoja na rafiki zake ambao ni vijana wenye umri wa miaka 17. Baba huyo alikamatwa na polisi akiwa anajaribu kuwatoroka na gari lake huku akiwa amempakia mtoto wake pamoja na marafiki zake wanne kutoka katika eneo la tukio baada ya kupora fedha benki. Katika utetezi wake mahakamani, baba huyo alikana kabisa kushiriki katika uporaji na kusema yeye alimsaidia tu mtoto wake pamoja na marafiki zake kuwakimbia polisi baada ya watoto wao kupora fedha benki. Alishawahi kuwasaidia kutoroka katika matukio mengine mawili ya wizi wa fedha. Sasa mahakama imemhukumu baba huyo kwenda jela miaka 6, huku mahakama hiyo ikiwaachia watoto wao kwa sharti kwamba wawe chini ya uangalizi wa maofisa wa ustawi wa jamii. Hivi sasa nikiwaambia baadhi ya watu watakataa, hiki ni kizazi miaka 2000. Nikiwaambia kwamba zamani ulisafiri kwa shida, wanaweza kuwa wanawashangaa. Hivi sasa hata unachagua basi unalolitaka, mabasi yote full AC, halina AC na biashara hamna. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kutoka Dar es Salaam Kigoma, Mtwara, Kilimanjaro, Arusha, basi halina AC. Sema nani bwana? Na hivi ni Marco Polo, mwendo wa Marco Polo, mwendo wa Yutong. Na baadhi mengine bado wanamiliki Scania, lakini yote ni full AC. Katika city mnakaa wawili wawili, na mabasi mengine na vyoo ndani, yani full furaha mwanzo hadi mwisho wa safari. Huko ndani eti kuna TV, unaangalia movie mwanzo mpaka mwisho wa safari. Dereva tu ndo anakuwa anahangaika na lami. Zamani kakwambia nani? Basi ya zamani ilikuwa ni Leyland au Scania. Basi ya zamani Leyland au Scania. Ukimwona dereva anavyohangaika na lami utamwonea huruma. Kwanza ile gia namna anavyoipiga. Gia imechomoza juu kama mwiko wa kusongea ugali wa shule. Dereva anahangaika, chumba cha AC, vioo mnafungua, unalegeza kidogo, ikichochea ndo unafunga kwa sababu upepo unapenya kwa kasi kwelikweli. Unakuwa sasa si burudani. Kwa hiyo unafunga mpaka mwisho, panda mlima unalegeza kioo. Na pembeni yako ndo unaonekana mwenzako mara kala hindi la kuchemsha, mara kala chenza, chungwa, kachukua soda, tafurani. Na katika siti mmekaa watatu. Sasa wewe katikati ndo umewekwa mtu kati. Wewe uko unakula hindi la kuchemsha, wewe umekaa katikati, umetulia zako, gazeti la mfanyakazi, huyo wa pembeni yako anahangaika na vitumbua vyake. Wakati huu bwana, kwa wale ambao mnayakumbuka mabasi, kuna mabasi afu yalikuwa na mbwembwe, yakipita sehemu kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, kuna oni fulani hivi zinapigwa, afu yalikuwa na vimulimuli juu. Basi.
Wananchi wanashangilia kwelikweli, au lilikuwa linaingia stendi linapiga honi za fujo na kuwasha kimulimuli, basi ilikuwa ni furaha kwelikweli. Wakati huo kulikuwa na basi kama Njueni, kuna Master City, Masama Cliff, Bon City, Sabena, Yarabi Salama, Shaibu, Kindo kya Kombe na Kindo kya Kosembe. Haya mabasi bwana yalikuwa huko Marangu Mtoni. Vile vile kulikuwa na basi kama Harambee, Igesa, Kwacha, Super Rainbow, Simba Mtoto, Safina, Kimotco, Hotline, Dambe, Makete, Siri Yako, Superstar, Kamata, Kiswele, Sharuks, Air Msae ya Chalinze, No Challenge ya Shengena, Zaina Tawakal, Jupiter, Matema Beach. Hapo ilikuwa ni burudani kweli kweli. Miaka hiyo unasafiri, safari zilikuwa zinaanzia jioni, mnafika kesho asubuhi. Sio sasa hivi mnaondoka asubuhi, mwingine anaondoka mchana, mwingine anaondoka usiku, unajichagulia. Zamani alikuwa anaondoka yote jioni, unafika kesho asubuhi. Kwa safari lazima ubebe thermos kwa imejaa chai ya uji, andaliwa vitumbua, chapati, vingine vyakula umo umo ndani ya basi. Wengine mlikuwa mkifika Mombo, sema kuku wa Mombo alikuwa ni watamu. Nakula kweli kuku pale au usiku ni vibatari tu, chemli kwa zinang'aa wakati. Nikwambie tu msikilizaji, miaka hiyo bwana, bendi ya DDC Mlimani Park ndio bendi pekee ilikuwa inamiliki basi la Leyland. Ukiwakuta wanamuziki wanapiga picha, wale ambao wanatoa shingo katika madirisha na wale waliosalia wanapanda juu ya keria wanaweka pose, picha inapigwa. Hayo ndio mambo ya zamani.